Yes, amapiano umekuwa ni mziki ambao kwa sasa hivi wasanii wa Bongo wamekuwa wanaufanya, na kila mmoja anapokuwa anakuja kuufanya wimbo huu anakuwa anaufanya kwa aina tofauti au aina yake ambayo yeye anakuwa anaiweza. Tumeona wasanii wengi walikuwa wanafanya, lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao hawakubali muziki wa amapiano. Kama tunavyojua hata Maua Sama alishawahi mwaka jana mwaka 2022 aliongelea kitu hiki bwana, kila msanii wa Bongo bwana anaona kabisa asipofanya amapiano design fulani hivi anakuwa kama hajafikia pale anapotaka, kwamba msanii wa Bongo ili uweze kutusua ni lazima ufanye amapiano, na hii ikawa athiri na baadhi ya wasanii ambao ni underground wanajitafuta bado kuweza kwamba kila akiingia kwenye game anafanya amapiano kwanza then mambo mengine yaendelee. Lakini pia tunaona kabisa Shetta akaja kutweet, lakini pia kuandika kwenye Instagram yake na kuongea mambo mengi ya kuhusiana na amapiano. Akaona kabisa kwamba amapiano kwa sasa hivi inakwenda kufa kutokana na Bongo Flava kutaka kuja kwa ukubwa zaidi, kutokana na yeye kwamba alikuwa ameshajipanga kwamba aweze kuingia kwenye Bongo Flava mazima. Tunajua ni msanii ambaye ameanza kitambo kutokana na issue zake anazifanya, na hata ikafika stage mpaka akafuta picha zote kwenye Instagram yake na kusema kwamba amapiano design fulani kama inakwenda kuteketea. Na hii imetokea kwa wasanii wengi kwa sasa hivi, akitaka kuanza tu kuweza kufanya mambo yake makubwa au vitu vingine tofauti, anafuta kila kitu kwenye Instagram yake, lakini pia anafuta picha zote, kila kitu ambacho kinahusu kwenye Instagram, then anaanza game kwa upya. Ndio tumeona Shetta alifanya hivyo, na baada ya kuongea ongea hayo maneno kuhusiana na amapiano kuweza kuipoteza, akawa amekuja ametoa ngoma yake na imekuwa imeenda sana. So kuna watu ambao wamecomment kwamba hizi ni kiki tu za kuweza kuingilia mjini. Lakini siku ya jana sasa bwana Alikiba na msanii wake kutokea Kings Music bwana Tommy Flavour wakawa wameachia amapiano lao linalokwenda kwa jina la Huku. So ngoma hiyo imeonekana ni amapiano fulani ambayo imetulia, haina mambo mengi. Kwa sasa baada ya nyimbo hiyo kutoka, kuna shabiki akawa ameingia na kucomment na kusema kwamba kuna namna Alikiba anataka kutuonesha kuwa mapiano sio lazima upige kelele. Huku ya moto sana ngoma hiyo ya Alikiba pamoja na so mashabiki wamekuwa wameona kama nyimbo hiyo imeenda na imekuwa ni mapiano ambayo imetulia, sio kila mapiano lazima upige kelele. Hii ni Bongopods, endelea kusubscribe channel yetu, lakini pia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram tunatumia moja tu la jina la Bongopods. Endelea kufuatilia mitandao yetu, utakomatisha kinoma noma zidadi kabisa. That's my name.